Unaweza ukawa unapita kwenye changamoto ngumu sana kwenye ndoa yako, ukafikiri ni ngumu, ukatoka kutafuta msaada. Wakati unapambana na ule msaada ama mbinu unazozitumia, zile changamoto zinazidi kuwa ngumu zaidi. Huyu ametoka amemwacha mtoto anaumwa, amekuja kutoa taarifa. Anafika anamkuta Yesu yuko busy na mambo na wagonjwa wengine ambao anaendelea kuwahudumia, alafu wa kwake anakufa. Analetewa taarifa kwamba wewe kwa nini unaendelea kumsumbua bwana mkubwa huyu wakati wewe mtoto wako ameshakufa. Nilichokipenda hapo ambacho nataka kila mtu akishike na kisikie ni jinsi ambavyo Yesu alimsaidia kumjibia. Alisemeshwa yeye lakini hakujibu yeye, ila Yesu alijibu kwa niaba yake. Aliwajibu wale watu, akawaambia kwamba akamjibu, yani wale watu wanamsemesha yule mkuu wa sinagogi, lakini Yesu naye anamsemesha yule mkuu wa sinagogi, anamwambia usiogope, amini tu, kwamba wewe ulitoka huko ulikotoka ukaja kwangu ukiamini kwamba mimi na uwezo wa kumponya mtoto wako. Hiyo imani yako uliokuwa nayo ya kunifata kwamba mimi naweza nikamponya mtoto wako, amini pia mimi na uwezo wa kumfufua. Haijalishi umepata taarifa mbaya. Sasa katika maisha ya ndoa, mtu anapoanza ndoa, Tito, anakuwa na nia njema kwamba nitafika mwisho mwema na mwenzi wangu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Lakini katikati ya maisha ya ndoa kuna changamoto ambazo unakutana nazo. Hizo changamoto zinakatisha tamaa, zinafupisha safari. Huwezi tena kuona sababu ya kuendelea kuwa na mahusiano na mke wako ama na mume wako kutokana na changamoto ambazo umekutana nazo. Zimekuwa ngumu kiasi kwamba unafika mahali unaona hii ndoa tena basi. Na ndio maana wale walikuja wakamwambia, sasa wewe kwa nini unamsumbua bwana mkubwa wakati mtoto wako ameshakufa? Sasa kuna maisha ambayo mtu anaishi kwenye ndoa yake, anakutana na mambo magumu kwenye ndoa yake, anaona sasa mimi mbona hali ya jana ilikuwa ina afadhali kuliko ya leo, bora tu kuvunja ndoa. Huyu mtu Yesu leo anamwambia usiogope, amini tu. Kwamba uliamini kwamba huyo mtu utakuwa naye mpaka mwisho kifo itakapokutenganisha, bado imani yako ibakie pale pale. Usiondoke katika lile wazo, usiondoke katika lile lengo, usiondoke katika ule mtizamo. Na usiondoke kwa sababu gani? Yesu yupo.